Salimini kabisa na kusalimia kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Naamini utanijibu kazi iendelee. Ulinzi na usalama, mazoezi pamoja na kujifukiza ikiwezekana ni jukumu mojawapo ambalo sasa hivi inabidi tulitekeleze na tulifanye sisi kama Watanzania kuhakikisha huyu mdudu corona aka COVID-19 anakaa mbali na sisi kama Watanzania. Mwisho wa siku tunakuwa ni mmoja kati ya watu ambao wako salama na tumekimbizana kabisa na hili janga. Wakati huo pia kazi ikiwa inaendelea. Hii ni Serengeti TV, mimi naitwa Given Psychological Motivator. Instagram natumia GPM_TZ. Zote za Serengeti ni Serengeti TV pale mjini YouTube na Serengeti TV pale mjini Instagram. Kama nilivyokuambia kuanzia wiki iliyopita nzima, nilikwambia hii ni wiki ya marais na viongozi wa serikali za wanafunzi Dar es Salaam. Leo Jumatatu niko hapa katika ofisi ya serikali ya wanafunzi chuo cha maji. Sio kuwepo tu ofisini, niko na mheshimiwa hapa kabisa, mheshimiwa sana. Huyu ni rais wa serikali ya wanafunzi chuo cha maji, wenyewe anaita WI kwa maana WI. Tutapiga story nyingi sana na huyu mheshimiwa hapa, tutaongea mambo mengi kuhusiana na ujana, kuhusiana na mambo ya vijana na uongozi, changamoto za vijana na uongozi. Inawezekana wewe pia unatazama sasa hivi unatamani siku moja uje rais wa chuo chochote, lakini pia inawezekana pia unatamani kuja kuwa sehemu ya viongozi ambao ni vijana sasa hivi. Atatuambia mawili matatu, lakini pia tutajadili wao kama serikali ya wanafunzi wamejipanga vipi kuhakikisha wanafunzi wa chuo cha maji wanafaidika na uongozi wao. Lakini pia tutaongea mengi sana kuhusiana na mambo ya talents. Tunafahamu kabisa nini kinakuja sasa hivi, lakini hatutaongelea hayo. Cha msingi tutaongelea, je, serikali hii ya chuo cha maji imejipanga vipi kuhakikisha wanafunzi wanapata faida ya uongozi ambao uko sasa hivi. Tunafahamu serikali ya chuo cha maji iliyopita ya wanafunzi ilifanya makubwa zaidi, lakini sasa hivi tunatarajia makubwa zaidi. Welcome to the show. Uni Finalist and Pens Down Festival after Pens Down Vibe.
Na Wakuja Comedy walifanya vizuri sana, na hii ni kama mara ya tatu wanafanya kila mwisho wa mwezi.
Okay. Okay. All right.
Lakini pia kuna waimbaji wanafanya. Sasa kwa sababu tu hatujapata ile airtime ya kutosha, exposure, ndio maana inaonekana kama vile tuko nyuma, lakini nakwambia hivi, semester ikianza, next semester ile Novemba ile, tumejipanga vizuri sana.
Exposure. Yes. Nyuma. All right. All right.
Nataka angalau kila mwisho wa mwezi event zetu zinarushwa.
Okay.
Hizo ni za mwisho wa mwezi, lakini za katikati hapa tutawashirikisheni, tutawaiteni na tutaalika watu wengine zaidi, ili sasa waweze kujua kwamba nje ya maji kuna vitu ndani yake.
Okay. Bwana, nje ya maji kuna mambo mengi, lakini kiukweli nisiwe mwongo, binafsi nimefurahishwa sana na jinsi ambavyo anaongea na jinsi ambavyo anaongelea, kama alivyosema kabisa, anaongea vitu kabisa ambavyo naviona. Kama hapa amesema Uwiso Talent Show, si ndio hivyo?
Sure, yeah.
Mimi naahidi kabisa kwamba sitakaa mbali na chuo cha maji, nitahakikisha vibe zote za wanafunzi ambao wana talent chuo cha maji zitapaa na kufika mbali zaidi kupitia serikali ya wanafunzi chuo cha maji. Binafsi nimefurahishwa sana na kiongozi. Sasa hivi tunaandaa shindano hili, ni kama festival ambayo wanafunzi ambao wana talent za aina mbalimbali vyuoni wanafanya performance, na kuna offer pia kwa mwanafunzi ambaye atafanya performance nzuri zaidi atapata nafasi ya kuwa managed na kampuni inaitwa ID Money Brand.
Na ndio. Okay.
Tutampata mojawapo kwenye chuo chako kiongozi?
Labda ungeuliza kwamba nikupe wangapi, kwa sababu ukisema utampata, wapo wengi sana, na nikuombe, kuna mmoja wapo anaitwa D Brown, na juzi kati hapa alikuwa na ngoma yake, alikuwa anamalizia kufanya shooting, na alikuja ofisini hapa, tukaongea tukajenga, lakini kama WISO pia tukamsupport kwa ajili ya ngoma yake hiyo.
D Brown. Okay. Okay. All right.
Yuko vizuri. Sasa ni mmoja wapo tu, lakini wapo wengi, na nikuahidi tu kwa siku ya Ijumaa
Okay. Okay. Okay.
watakuwepo.
Sawa.
Kikubwa zaidi ni kwamba tunataka tuonyeshe watu kama tunaona kina Tadeo Lwanga ni software engineer, lakini bado anakisakata.
Sawa. Okay.
Sasa na sisi ni maengineer, lakini bado tuna mambo mengine.
Ehe.
Unaweza kupata musician ambaye ni engineer pia.
Alright.
Yeah.
Ni kweli.
Yeah.
Binafsi nimefurahi sana. Sijui Yaani actually kila ninachokisikia hapa ni kama surprise, kwa sababu kama serikali ya wanafunzi inamsapoti mtu kwenye mambo ya mziki na vitu vingine, it's amazing. Mimi nikupongeze sana kwa kitu ambacho nakifanya.
Asante sana.
Sifahamu, nimetembea vyuo vingi, lakini kitu ambacho nimekiona hapa chuo cha maji ni kitu cha utofauti sana. Hongera sana, na mimi naamini kupitia wewe tuna vijana wengi sana ambao watatoka. Lakini tusisahau mwezi wa 11 Novemba, UWISO Talent Show tutakuwa nao hapa pamoja na mambo mengine, lakini nafahamu tutafanya mengi sana sana katika chuo hiki cha Water Institute, kwa maana chuo cha maji. Pamoja na mambo mengine, kuna Usimba, kuna Uyanga, kuna Mzee Mpili na vitu vingine. Tunafahamu kabisa nyinyi ni mabingwa. Bwana, kwanza nyinyi sifahamu wewe timu gani kwanza kiongozi wangu? Manake nimesha kuingiza kabla sijui wewe ni timu gani.
Mimi ni Msimbazi.
Ala.
Mimi ni Msimbazi,
Nyie mliopigwa na Yanga juzi kati hapo.
bingwa mara nne mfululizo.
Aha, lakini mlipigwa na Yanga.
Ile ni sawa, Mzee Mpili tunamheshimu. Tunamheshimu Mzee Mpili.
Aha.
Lakini tumemwahidi tu Kigoma kule atajua mwenyewe, atakuja kusimulia.
Wewe binafsi kama rais wa serikali ya wanafunzi chuo cha maji, Mzee Mpili unaamini ni kweli au ni psychologically treatment?
Kwa sababu Yanga ameamini kwamba Mzee Mpili ndo mwenyekiti, Mzee Mpili ndo kila kitu.
Aha.
Na sisi tumesema haina shida, sisi tunacheza na Mzee Mpili. Basi tarehe 25 tutamwonyesha Mzee Mpili na timu yake kwamba sisi ni akina nani.
Aha.
Kwa hiyo sisi tunajivunia kuchukua ubingwa. Na wenzetu ni timu ndogo ile. Unajua timu ndogo ikifunga timu kubwa inashangilia sana.
Aha.
Lakini sisi ni mabingwa mara 4 back to back mpaka mara 10.
Aha. Aha.
Yeah.
Sawa, lakini bingwa wa kihistoria Yanga bana.
Historia
Sasa mheshimiwa, wewe unakubali basi.
ni sawa tunakubali, lakini wakati mwingine tunaangalia sasa kwa sasa hivi utaongelea miaka ya 60 ambapo pengine mimi sijakuwepo hata hujakuwepo, tunaangalia sasa hivi mimi na wewe kwa kipindi hiki.
Okay. Sawa.
Sawa. Kwa hiyo 4 mfululizo.
Aha. Basi sawa.
Lakini
Mimi nasema hivi, tarehe 25 tutaona mpira si dakika 90. Si ndio hivyo?
dakika 90.
Si ndio hivyo mheshimiwa?
Dakika 90, lakini sawa sawa, haina shida.
Haya, tutaona tarehe 25. Au yeah. Sasa kwa kumalizia kabisa nataka uniambie Nestori wa miaka 3-4 ijayo ni Nestori wa aina gani?
Ndio. Na labda niseme kwa sasa hivi ni Nestor ambaye pia ni technician in search.
Okay.
Nilisoma hapa.
Okay.
Nilisoma hapa nikamaliza hapa diploma, na nimerudi kuchukua degree, na Mungu akijalia tena, kwa sababu tuna program ya masters hapa, if possible, yeah, itaanza muda sio mrefu.
Alright, hongera sana mzee. Kuna masters pia hapa eh? Hongereni sana.
Kwa hiyo nayo nafikiri ikianza naweza nikarudi.
Alright.
Lakini kimsingi tu ni kwamba Nestor ya miaka ijayo ni mtu ambaye atakuwa tofauti kidogo na sasa hivi. Ni sehemu ambapo tunapita kama uongozi, lakini kikubwa ni kwamba ni kuja kusaidia taifa kama water engineer, kama water specialist.
Okay. Okay.
Tunajua changamoto ya maji vijijini ni kubwa, na sisi kama wataalamu wa maji lazima tuje na alternatives za kutosha, tuje na namna bora ya kuweza kuhakikisha kwamba wananchi vijijini wanapata huduma ya maji.
Okay. Okay.
Na huduma ya maji ambayo itakuwa ni toshelevu vile vile. Kwa hiyo sasa Nestor hatohama.
Okay.
Nestor atabaki pale pale kwenye maji na kuhakikisha kwamba huduma ya maji inawapata wananchi.
Alright.
Yeah.
Hatari sana. Nimependa sana. Mwingine nitegemea atasema pengine uwaziri, pengine nini, lakini brother alichokisema ni kwamba atahakikisha huduma ya maji kwa namna ambavyo ataweza na kushirikiana pamoja na wataalamu wengine inafika mbali zaidi. Thank you for your time. Kumbuka nilikuwa hapa na mheshimiwa sana Rais wa serikali ya wanafunzi chuo cha maji. Mimi naitwa Given Psychological Motivator. Bwana, kuna cha kumalizia mheshimiwa?
Cha kumalizia labda nikushukuru sana. Nikushukuru sana, lakini pia nikualike tena na tena. Hii imekuwa ni mara ya kwanza, ni mwanzo. Nafikiri tutaendelea kufanya vizuri zaidi. Kwa hiyo karibu sana na itapendeza sana siku ambayo tutakuwa na event kabla ya kufunga, basi uje kwa ajili ya kuona nini tunafanya.
Alright.
Maana tunaongea tu sana hapa, lakini nataka kabla tufanye kazi hapa.
Thank you, thank you a lot. Aha. Tufanye kazi sasa. Alright.
Kikubwa ni kazi, watu waone kazi, na sisi kama vijana kimsingi tujitume sana.
Okay.
Tufanye kazi, tunapoaminiwa tuonyeshe uwezo.
Alright.
Yani tusiwaangushe watu waliotuamini, iwe wananchi, iwe kiongozi wa juu, awe bosi wako, au mtu ambaye amekutuma kazi, amekuagiza kazi, ama amekuelekeza kazi, tujitume.
Yeah.
Ya kumalizia sana ni issue ya COVID.
Alright. Okay.
COVID ipo ndugu zanguni, tuendelee kuchukua tahadhari.
Alright.
Na imani ulipoingia getini pale, umekuta pale kuna sehemu ya kunawa.
Nimependa sana binafsi.
Sisi kama wataalamu wa maji tuna eneo letu la kunawia, sio moja tu, ni zaidi ya moja, lakini pia tunasisitiza sana swala la kuendelea kuchukua tahadhari.
Okay. Okay.
Kwa hiyo sisi kama vijana, kama Watanzania, tuendelee kuchukua tahadhari.
Okay. Alright.
Asante sana. Naitwa Nestor Matogwa, Rais wa Serikali ya Wanafunzi Chuo cha Maji WISO. Tuna salamu yetu, tunasema maji naitikia kwa maendeleo.
Alright. Aha. Aha.
Maji kwa maendeleo.
Maji?
Kwa maendeleo, maji.
Ala, basi sawa, maji. Si ndio hivyo? Eh bwana, maji kwa maendeleo, maendeleo kwa maji.
Yeah.
See you next time and salute sana kwa wanafunzi wote wa chuo cha maji. See you next time.